Nadhani ni jambo la kukumbushana. Watu wengi tunatumia muda mrefu sana kwenye mitandao badala ya kufanya shughuli za maendeleo, na wengine tunashughulika na kuandika mambo ambayo hayana maana kabisa.
Eh.
Wewe mwananchi unataka maendeleo, unakuwaje kwenye WhatsApp kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Mpaka vidole vinabonyea.
Kila linaloandikwa wewe unajibu kwenye magrupu 200 ulionayo.
Eh.
Hatutaweza kuendelea kwa namna hiyo, na sisi tunawashukuru TCRA kwa kushirikiana pamoja nasi na kuweza kutoa huduma kwa wananchi, kuwajulisha kwamba mitandao tuitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu. Wako watu ambao ni kazi yao kukaa kwenye mtandao. Kwa hiyo yuko kwenye mtandao, unaweza ukahisi ana chati, kumbe ndio yuko kazini. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye kazi yako sio ya kufanya kwenye mtandao, nenda kafanye kazi nyingine, usikae kwenye WhatsApp masaa 24, kwa sababu kuna mtu saa 8 usiku anajibu message, saa 10 anajibu, kalala saa ngapi huyu? TCRA oye!
Oh yeah.
Asanteni sana kwa huduma yenu. Tunashukuru pia kwa elimu mlioitoa kwa wananchi. Mimi naamini wananchi wamewaelewa na hawatakuwa wanatuma message walizotumiwa za matusi, wakatae. Halafu hata ukikataa kutumiwa message, jamani, kuna kampeni nzito kabisa, maneno mawili.
Usinitumie na sitapokea, na hata kama nikipotea sitatumia mtu mwingine, na ukiendelea nitakuripoti.
Eh. Eh. Ah, hiyo ninapenda.
Kwa hiyo ukatae kutumiwa, na ukitumiwa mwambie huyo mtu kabisa kwamba ukinitumia tu mimi nakuripoti polisi. Asante sana TCRA.
Naitwa Engineer Lilian Mwangoka, mimi ni meneja wa mamlaka ya mawasiliano wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Na kanda ya Nyanda za Juu Kusini inahusisha mikoa 7 ambayo ni Mbeya, Ruvuma, Iringa, Katavi, Rukwa, Njombe itakuwa hiyo ya 6 na Songwe ya 7. Kwa hiyo cha muhimu hasa kwenye mawasiliano kwa sasa hivi kwa kipindi hiki ambacho tupo hasa ni tahadhari. Wananchi mnatakiwa muwe makini na matumizi ya simu, hasa tahadhari za matumizi ya simu na mitandao, vijana, wazee, watoto. Simu yako ni ya kwako kwa sababu umeiandikisha, umesajili. Usimwazime mtu simu, kwa sababu utakapomwazima kile kitu atakachoenda kufanya kwenye hiyo simu utajulikana ni wewe. Na sasa hivi kuna sheria ya makosa ya mtandao ambayo inafanya kazi sawa sawa kabisa. Hii yote ni kusudi wananchi watumie simu katika hali ya amani. Ukimtukana mtu tusi kwenye simu kuna adhabu yake utapata. Kwa hiyo simu tumesema sio chombo cha kuchezea. Simu ni account, unaweka pesa kwenye simu. Sasa unapoweka pesa kwenye simu lazima pesa zako ziwe zinalindwa, na ndio maana kuna sheria mbalimbali zinazoichunga hiyo pesa yako. Na katika masuala ya pesa wanahusika ni sisi pamoja pia na Benki Kuu ambao ndio wanatoa leseni kwa hawa wana mitandao kwa ajili ya matumizi ya pesa. Kwa hiyo kwa mfano mtu amekutumia message ya pesa hauijui, naomba piga 100 uliza kwenye ule mtandao kuhakiki kama hiyo message ni kweli. Maana watu wengi wametapeliwa. Tufahamu kwamba matapeli wanaendana na wakati. Kwa nini sisi wananchi tusiendane na wakati? Matapeli, wezi, zamani walikuwa wanadanganya watu barabarani. Siku hizi kuna mitandao. Kwa hiyo wanatumia pia mitandao. Cha muhimu ni sisi kujidhibiti na kuwa na tahadhari na matumizi yote ya mitandao. Pia kuna mambo ya kusafirisha vifurushi ambayo mamlaka ya mawasiliano inasimamia. Ukitaka kusafirisha kifurushi chochote ambacho ni chini ya kilo 30, lazima hakikisha hilo basi hicho chombo unachosafirishia kwamba kina leseni, kwa sababu endapo mzigo wako utapotea utamdai nani? Na ukitaka kujua kwamba hiki chombo kina leseni, angalia pale kwenye unapopeleka ofisini kwenye mzigo, lazima utakuta leseni zao zimebandikwa pale pembeni. Na hii inatoa wito kwa wenye mabasi, wenye vyombo vyote vya kusafirisha, wanaosafirisha mizigo ya watu, ya abiria, sio ya abiria, yani hii ni mizigo kama ile ya posta, kifurushi kinaenda peke yake. Lazima uje uchukue leseni. Leseni haina bei, ni bei nafuu kabisa. Unaweza ukachukua leseni ya wilaya ambayo haizidi hata 100,000. Njoo uchukue leseni yako kwa mwaka kusudi ufanye biashara yako kwa makini. Na sasa hivi watu wengi wanachukua leseni, kwa hiyo hiyo kazi hutaweza kuifanya bila kuwa na leseni. Pia natoa wito kwa wote wanaouza vifaa vya simu. Vifaa vya simu vinatakiwa viuzwe na mtu mwenye leseni, na ni 50,000 tu kwa mtu kwa wilaya kwa mwaka. Kwa hiyo njoo uchukue Leseni wewe unayeuza vifaa vya simu, kwa sababu kuuza kifaa chochote cha simu, iwe simu iwe kitu chochote kile, ni kwamba ni lazima uwe na leseni, na sheria ipo, ilishawekwa siku nyingi toka mwaka 2010 hiyo sheria ilikuwepo, na 2011 zilitoka kanuni zake. Kwa hiyo kutojua sheria sio kwamba ndio sababu ya wewe kuvunja sheria na kwamba utasamehewa. Kwa hiyo tuwe makini, na kama nilivyosema ofisi yenu ya Mbeya iko hapo, na mje muitumie, na namba za simu za mimi manager nitazitaja ni 0755399960. Piga uulize kama una swali lolote, na kuwa makini sana na masuala hasa ya mtumizi ya mtandao. Vijana mmezoea kutuma picha zenu za utupu, picha zenu za kantangaze, picha zenu za mimi mzuri. Bwana, ni bora ukakae soko la Tukuyu pale na umevua nguo zote kuliko kuweka picha kwenye mtandao, kwa sababu utakapoweka picha kwenye mtandao ina maana hiyo picha unatangazia dunia nzima jinsi wewe ulivyo. Kuna watu wamekosa wachumba, wamekosa ndoa, kwa sababu wakati mahali imetolewa mtu analeta ile picha. Jamani, huyu ndio mnayetaka kuoa. Hasa wanawake, wanawake wengi sana, wasichana wengi wamepata shida. Usimpe boyfriend wako au rafiki yako password. Password yako ya Facebook, hata kama hujui kufungua, kisha kufungulia, badilisha, akufundisha na jinsi ya kubadilisha, kwa sababu wengi wamezurika. Manake kama hujui ile password, baadaye yule mvulana mwenye nia mbaya anaweza akakufanyia lolote huko, ukaonekana wewe unatuma vitu kumbe sio wewe. Na bado kuna matapeli wa biashara, wa mama msije mkalizwa, wa baba msije mkalizwa, muwe makini sana na matumizi, kwa sababu sasa hivi mitandao ndio inaofanya kazi duniani. Biashara zinafanyika kwenye mitandao, shule zinafanyika kwenye mitandao. Kwa hiyo tuwe makini, na ni vizuri kwa sababu inatusaidia, lakini bahati mbaya kuna watu waovu ambao wanapenda kufanya mambo maovu, lakini sheria zipo kila nchi, na sisi tuna sheria ya makosa ya mtandao. Ukiibiwa pesa unakwenda polisi, unachukua arabi yako pale, unaenda kwa mtoa huduma, baadaye unarudi tena polisi. Ukipoteza simu nenda kwa polisi. Hakikisha ukipoteza simu sio lazima, yani sio hiari kwenda polisi, ni lazima, kwa sababu ile simu hujui itatumika kwa nini. Kwa hiyo ni lazima ukipoteza simu, ukipoteza hata sim card, nenda karipoti polisi, nenda kwa mtoa huduma wako aifungie ile. Kama unaona mtoa huduma amekudhulumu au una malalamiko mengine, fuata utaratibu, mwandikie, nenda kalalamike, mwambie mimi nataka haki yangu. Na kama hakupi, mwandikie barua, na kama hataki, njoo wewe na barua na vitu vyote mamlaka ya mawasiliano. Kuna kamati mbalimbali ambazo zitasikiliza malalamiko yako na utapewa haki yako. Kwa hiyo asanteni sana wananchi kwa kunisikiliza.